Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, Mwananchi ndiyo gazeti tunaenda kuanza nalo hapa mezani, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mwananchi kurasa za mbele, SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Habari huko kurasa ni wa pili, ukiambiwa reli ya SGR itakavyoshusha gharama za maisha kwa wananchi. Mateso wasafiri mikoa ya kusini ni baada ya kimbunga Hidaya kuharibu miundombinu ya barabara. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. Kassim Majaliwa sasa twisha malasi zigo la kijinai. Habari kwa ukurasa wa 4 ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. PSG ni kusuka au kunyoa leo UEFA. Ni klabu ya PSG kutoka huko nchini Ufaransa katika mchezo wake wa raundi ya pili ya kombe la UEFA inaenda kukapiga na Borussia Dortmund. Kazi ipo Azam versus Simba Sports Club, jino kwa jino Feitoto akoma na Aziz Ki. Habari kwa ukurasa ni wa 22. Simba Sports Club ya bamiza Tabora United 2-0. Habari kwa ukurasa wa 23. Ubingwa Dar es Salaam Yanga Afrika ni suala la muda, haizuiliki. Esi kushusha majembe toka Kongo. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa katika mbio ya kwenda kuchukua kombe la ligi kuu nchini Tanzania bara NBC Premier League. Koma Sava wa Diamond, gumzo la nchi ni nyimbo mpya Diamond Platnumz hiyo Koma Sava. Habari kwa ukurasa wa 22. Wana Simba wampigia chapuo Juma Mgunda. Ni klabu ya Simba Sports Club baada ya kumfukuza kocha wao Benchika na kumweka huyo kocha muda Juma Mgunda. Azam FC yaikalisha Mtibwa Sugar yashinda 2-0 Manungu. Ni klabu ya Azam FC matajiri wa Chamazi hao baada ya kumtandika 2-0 Mtibwa Sugar kwake kule Tuliani Manungu. Simba Sports Club yaendeleza ubabe ya ichapa Tabora United 2-0 Chamazi. Habari iko kurasa ni wa 22. Dili la kumuuza Jesus la pamba moto ni klabu ya Arsenal the Gunners kutoka kule nchini Uingereza kumuuza striker wake huyo mwenye asili ya Brazil Jesus Navas. Mwanahabari kurasa za mbele, Majaliwa mara simamieni utashi wa Rais Samia. Habari kwa kurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Waziri Ummy Mwalimu azindua mpango wa madaktari bingwa Rais Daktari Samia. Habari kwa kurasa ni wa pili. Rais Samia Suluhu aagiza huduma za dharura walioathirika na kimbunga Hidaya. Habari kwa kurasa ni wa pili. Mwanaspoti wenyewe katika kurasa za mbele, Dar es Salaam Yanga Afrika hanga kwa hanga, AC Alafat wafuata mashine mpya tatu za Afrika, Simba waenda kwa kina Pacome. Habari kwa kurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Ni katika usajili mpya wa ligi kuu ya nchini Tanzania, Engineer Hersi akisema anaenda kushusha majembe mengine kutoka huko Kongo. Usikubali kulala, Coastal Union wameamua. Pamba Sports Club katika ufalme wa Aziz Ki la Chama. Habari iko ukurasa wa 4. Tanzania Leo wenye kurasa za mbele, RC asema simamieni utashi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali trilioni 1.5 za tengwa ujenzi SGR. Habari iko kurasani wa 3 na habari picha kituonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan kila laheri kidato cha 6. Habari iko kurasa wa 3. Samia Suluhu Hassan atoa agizo athari za kimbunga Hidaya. Habari iko kurasa ni wa 4. Bashungwa apiga kambi Lindi hadi kieleweke. Ni waziri huyo Bashungwa baada ya kutokea kimbunga Hidaya huko Lindi, moja kwa moja amekwenda Lindi kusimamia miundo mbinu.
The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia why investment in low cost housing project in Legend. The news is on page 3. Some complicated Lindi Mtwara travel. The news is on page 4. 6 project to go up check on transport budget. The news is on page 2. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulichukua tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024. Wamachinga cross za mbele wanatuambia waziri mkuu wataka wakuu wa mikoa kusimamia utashi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari kwa ukurasa wa pili. Profesa Mbarawa aja na bajeti ya kimkakati. Habari huko ukurasa ni wa 4. Jeshi la Israeli la wataka raia kuondoka Rafah. The news is on page 3 katika gazeti hilo. Shambulio la roketi la ua wanajeshi watatu Israeli. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza maadhimisho. Habari kwa ukurasa wa 3. Amomba heri kidato cha 6. Habari kwa ukurasa wa 4. Kinana wamaliza Chadema kisiasa. Ni huyo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abraham Kinana awamaliza Chadema kisiasa, na habari picha ikituonyesha hapo Kinana akiwa katika gazeti hilo. Wamachinga wenye kwenye michezo na burudani, Kagoma Yanga mambo safi ni katika tetesi za usajili, unaambiwa Kagoma kuelekea Dar es Salaam Yanga Afrika. Coastal Union ya takata kimataifa. Habari kwa ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika kuweka rekodi CRDB FA. Habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mfugaji asema serikali ya kijiji iko mfukoni mwake. Habari iko kurasa ni wa pili katika gazeti hili la Taifa Tanzania, ikiwa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tasaki yajiwekea lengo kukamilisha zaidi ya bilioni 80. Habari iko kurasa ni wa 4 katika gazeti hilo. NMB yatenga bilioni 18.5 kuwakopesha wamachinga. Habari iko kurasa ni wa 4. Katika michezo na burudani, Simba Sports Club Azam VF zavuna point kwa wapinzani wao. Habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo. EF Sports Club yaichapa Namungo FC 2-0. Habari kwa ukurasa wa 14 katika gazeti hilo. Wenye Majira wenye kurasa za mbele wanatumia matumizi ya tumbaku, vinywaji vya sukari yatikisa kongamano la NCD. Habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania, mwenyekiti wa baraza la amani AU. Habari kwa kurasa ni Mbaloni akituhumiwa kujifanya afisa usalama Ikulu ndogo Dar es Salaam. Habari kwa kurasa ni wa pili. Mpango kabambe wa Rais Samia Suluhu Hassan wazinduliwa. Habari kwa kurasa ni wa 4. EPZA yaimiza uwekezaji kwenye uchakataji korosho. Habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha ichafua CCM mkoani Tanga. Habari kwa ukurasa wa 3. Wakuu wa mikoa simamieni utashi wa Samia. Edi Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwaambia wakuu wa mikoa asimamieni utashi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Katika michezo na burudani, Mgunda azidi kuwapa furaha Simba Sports Club. Habari kwa ukurasa wa 4. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club huyo Juma Mgunda. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako safi kabisa hiyo. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.